Halo ndugu mtazamaji, karibu kwa kipindi cha Redeemers Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emanuel Simiyu Mchuta. Ninaamini kinakupata salama popote unaponitazama siku ya leo. Nikukaribishe katika kipindi ambacho Bwana amekitumia kugeuza maisha ya watu wengi, kuwabariki watu wengi, kuokoa nafsi nyingi, uponyaji na kila namna miujiza tumeishuhudia kupitia kipindi cha Redeemers Hour. Na ndugu mtazamaji, siku ya leo nianze kwa kukuletea mambo ambayo Bwana anaendelea kuyafanya katika kipindi hiki. Kumbuka, shuhuda ni silaha. Mungu anatumia shuhuda kama silaha au mbegu ya shuhuda zingine. Kila ushuhuda, maandiko yanasema walimshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kila mara unaposikia ushuhuda ni ushindi kwa ajili yako. Kuna baadhi ya watu ambao wameshuhudia kukutana Bwana kupitia kipindi hiki. Huyu dada anashuhudia kutoka, sitataja mkoa na kutoka, amekuwa na tatizo la ndoa. Anasema ndoa yangu ilikuwa imeibiwa na shetani kwa muda mrefu. Anamshukuru Mungu sana kwa kurejesha amani ya ndoa yake. Shetani alikuwa amemtenganisha yeye na mume wake, na tangia ameolewa amekuwa akinyanyaswa kila mara. Anasema hajawahi kufurahia amani ya ndoa. Hata fedha anapopata mume wangu sizioni. Lakini baada ya kuwasiliana na wewe na ukaniombea, Mungu amerejesha amani ya ndoa yangu, na sasa mume wangu ananiamini hata na mshahara wake. Jina la Bwana litukuzwe. Wewe unayeteseka na matatizo ya ndoa, Mungu aliyetenda kwa familia hii atende kwako katika jina la Yesu Kristo. Yeye anasema Bwana asifiwe. Anataja jina lake, anasema niliwahi kuzungumza na wewe kwa njia ya simu. Anasema nilikuwa nimepoteza furaha ya ndoa kwa muda mrefu. Mume wangu anasema nilikuwa nimepoteza furaha ya ndoa, lakini baada ya kuomba na wewe, Mungu amembadilisha mume wangu na sasa yuko vizuri mno. Haleluya! Wanandoa, unajua unapofika mahali ambapo kama mme haumridhishi mke na kama mke hauridhishwi na mume wako, unajua changamoto gani tunayopitia. Lakini Yesu anayetenda kupitia Redeemers Hour ameitembelea hii familia na sasa wanashuhudia ya kwamba divai iliyokuwa imetindika kwenye hii ndoa Bwana ameirejesha. Labda unanitazama leo, una tatizo la nguvu ya kiume au una tatizo katika ndoa. Mungu aliyetenda kwenye familia hii, ninaona akitenda kwako leo katika jina la Yesu Kristo. Na ndugu mtazamaji, leo nataka nikuletee neno kwa kifupi, nikimwamini Bwana kwa mambo makubwa katika mwaka huu 2022. Tunapoanza mwaka huu, Bwana alianza kusema nami mapema kabla mwaka kuingia ya kwamba mwaka huu utakuwa mwaka wa marejesho. Na leo ninakuletea ujumbe ambao nimeuita siri kubwa ya kurejesha vyote. Ninaamini ya kwamba kupitia ujumbe huu, haijalishi ulichopoteza, kwa neno unalokwenda kusikia, ninaona Bwana akirejesha vyote katika jina la Yesu. Ujumbe ni siri kubwa ya kurejesha vyote, na siri hii ni toba. Tuombe. Baba, lipulizie neno lako ukalitume kama moto kuwafungua watu wako, kuwaponya watu wako na kuwabarikia watu wako. Asante maana unanitumia kama chombo. Sema na watu wako unavyopenda, ponya wagonjwa, fungua waliofungwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nao ninazungumzia siri kubwa ya kurejesha vyote. Nao nisikilize ndugu mtazamaji, Bwana hawezi kutenda jambo lolote pasipo kwanza kusema. Mungu hawezi kutenda jambo lolote pasipo kwanza kusema. Kabla Mungu hajafanya lolote, cha kwanza analituma neno. Maandiko yanasema yeye hulithibitisha neno, anathibitisha neno. Mitume walienda wakahubiri
Bwana akilithibitisha lile neno. So matendo ya Mungu yanalifuata neno la Mungu. Nisikilize mtu wa Mungu, shetani hawezi kuzuia kilichosemwa na Mungu mwenyewe. Na mwaka huu Mungu alianza kusema nami kwa habari ya marejesho, na ninaamini kuna watu Mungu amenituma kwao, na baadhi yao ni wewe mtazamaji unayenitazama siku ya leo. Mungu ni Mungu wa marejesho. Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba hautamaliza mwaka wako kama ulivyo katika jina la Yesu. Na unisikiliza, anasema katika Isaya 42 ule mstari wa 22. Isaya 42 ule mstari wa 22. Kumbuka nimesema ya kwamba Mungu hawezi kufanya jambo lolote pasipo kwanza kusema. Anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Lile neno rudisha kwenye Biblia limewekwa kwenye harufi kubwa. Ina maana aliyesema sio mdogo, ni Mungu mwenyewe anasema rudisha. Lakini kumbuka, Mungu anapotaka kusema duniani anatumia watu kusema. Mungu akisema rudisha, anatumia mtu kusema rudisha. Ninaamini kuna mtazamaji unanitazama leo, Mungu anataka kurejesha vitu fulani katika maisha yako. Anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Ninaamini unanitazama leo na umeibiwa. Kuna vitu vingi ambavyo tunatazama kwa muda mfupi leo ambavyo huenda umeibiwa. Labda anasema wametekwa, huenda anavyosema kuna baraka zako zimetekwa, kuna vitu ambavyo vimetekwa katika maisha yako. Anasema wamenaswa katika mashimo, kuna baraka zako zimefichwa katika mashimo. Ninakutabiria leo kwa neno hili, vyote vinarejeshwa katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza ndugu mtazamaji, anasema wote wamekuwa mateka. Kwa nini? Kwa sababu hapana asemaye rudisha. Hapata kuwa na marejesho ya chochote katika maisha yako mpaka asimame mtu kusema rudisha. Ninaisikia sauti kutoka mbinguni ikisema rudisha kwa watu ambao Baba amenituma kwao. Unaposikia sauti hii, popote kilipo kitu chako ulichopoteza, ninaona kikirejea katika jina la Yesu. Labda unanisikiliza leo, wewe ni yule aliyetekwa, wewe ni yule aliyenaswa, wewe ni baraka zako zimefichwa katika mashimo. Papa kuweko na mtu wa kusema rudisha. Mungu amenituma kutangaza neno lake katika maisha yako. Nisikilize, unapolisikia hili neno, nguvu ya Bwana inaachiliwa, na popote chochote ulichopoteza kilipo, naona kikirejea katika jina la Yesu Kristo. Wenda ninavyoongea sasa hivi umeipoteza afya yako, labda umepoteza amani yako, labda umepoteza biashara, labda umepoteza amani yako na Mungu, labda umepoteza kazi, labda umepoteza ndoa, lakini Baba amenituma kutangaza neno lake, rudisha. Na ninatabiri leo katika jina la Yesu ya kwamba kila ulichopoteza Yesu anakirejesha katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka maandiko anasema katika Yohana 10 ule mstari wa 10. Haleluya. Yohana 10 ule mstari wa 10 anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Ashukuriwe Bwana. Ule mstari haukuishia pale. Sehemu ya pili ya ule mstari anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima. Anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. So Yesu alikuja kurejesha kile alichoiba shetani. Na kumbuka, ili kuwepo na kupoteza lazima adui, kumbuka shetani ndiye mwizi. Amekuibia hiyo afya, amekuibia hiyo ndoa. Umesikia hapa Huyu dada akishuhudia ya kwamba alikuwa na tatizo la mume wake limemtesa, limekuwa kero, mume wake amepoteza nguvu ya kiume kwa muda mrefu. Haleluya! Lakini Yesu baada ya huyu dada kukutana na neema hii na kunihusisha changamoto hii, yeye mwivi aliyekuwa ameiba akasikia sauti ikisema rudisha, na leo anashuhudia amani ya ndoa, furaha ya ndoa iliyokuwa imepotea imerejeshwa. Ninaamini ya kwamba kila alichoiba shetani katika maisha yako, Yesu anaweza kurejesha. Ni kile tu ambacho Yesu hawezi kurejesha ndicho kitakachosalia. Lakini kama Yesu anaweza kurejesha, hakuna kitakachosalia. Na nisikilize mtu wa Mungu, hakuna jambo asiloliweza Bwana. Kama hakuna jambo asiloliweza, chochote ulichopoteza. Labda unanisikiliza leo, umepoteza kazi miaka karibu 10, umekaa nyumbani, ulifutwa bila hatia. Ninakutabiria Mungu wa marejesho anaweza kukurejesha kwenye hiyo kazi na ukalipwa malimbikizo ya mishahara yako yote. Huyu ni Mungu tunayemzungumzia, sio mwanadamu. Anaweza kufanya yasiyowezekana na mwanadamu. Ni Mungu wa marejesho, na ninatabiri marejesho katika jina la Yesu Kristo. Na usikilize mtu wa Mungu, kama kulikuwepo na kuibiwa, basi sikiliza, shetani alipata mlango wa kuingia. Na ndio sababu ukisoma katika Luka sura ile ya 15, Luka sura ya 15, tunaambiwa habari ya mwana mpotevu. Mwana mpotevu hajaanza kwa kuitwa mwana mpotevu. Ameitwa mwana mpotevu baada ya kupotoka kutoka kwenye njia. Maandiko anasema akachukua mali zilizokuwa zinamhusu. Baba alikuwa na watoto wawili, and then maandiko anasema yule mdogo akainuka akamwambia baba, nipe fungu langu niondoke. Alipopewa fungu akaondoka, akaenda nchi ya mbali, akatapanya mali yake kwa maisha ya anasa, na hatimaye akafilisika. Maana hauwezi kupotoka kutoka kwa baba na usifilisike. Hauwezi kuiacha njia na ukaendelea kufurahia kile ulichokuwa ukifurahia ukiwa njiani. Hauwezi kutenda dhambi na ukaendelea kufurahia amani uliyokuwa ukifurahia ukiwa katika utakatifu. Nisikilize mtu wa Mungu, baada ya kijana kuondoka, kila kitu alichokuwa nacho kiliisha. Nataka nikuambie, nje ya mahusiano na Mungu, haijalishi ulicho nacho kinaweza kuisha. Maandiko yanasema mali zote alizokuwa nazo, fedha zote ziliisha. Kila kitu alichokuwa nacho kiliisha, hata marafiki wote wakamkataa. Akajifunga kwa mtu mmoja, akampa kazi ya kuwalisha nguruwe, na maandiko yanasema hata chakula cha nguruwe alitamani kula makombo ya nguruwe. Soma katika hiyo Luka sura 15 mstari wa 16. Maandiko yanasema hivi, anasema akiwa akitamani kujishibisha na makanda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu, vyote vimepotea. Haleluya. Maandiko anasema mstari wa 17, anasema alipozingatia moyoni mwake. Kila kitu kinapoanzia kinaanzia moyoni, kinaanzia moyoni. Alipozingatia moyoni mwake, alisema ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Mstari wa 18 anasema nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu, nitamwambia Baba, nimekosa mbinguni na mbele yako. Mstari unaofuata anasema sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Nisikilize, marejesho ya huyu kijana yalianzia mahali hapa, yalianzia kwenye toba. Msingi wa marejesho ya vyote, toba. Alipotubu, alipotambua ya kwamba ni kutoka nje kumemsababishia haya anayopitia, akaamua kurejea. Nisikilize, kila mtu ametenda dhambi na amepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Haijalishi wewe ni nani. Maandiko yanasema wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Na ndio sababu hata wote watoto tunapozaliwa, wote tunazaliwa lakini tumepotea. Unaanza kurejeshwa unaporejea kwa Baba kwa njia ya Kristo. Ninaamini usiku wa leo au jioni ya leo unayenitazama, utaanza safari ya kurejea kwa Baba. Baada ya kijana huyu kutoka kwa Baba, kila kitu kilikauka. Sasa akasema nifanyeje nirejeshe vyote? Maandiko yanasema akaamua kuingia kwenye toba, akafanya maamuzi ya kurudi. Kutubu ni kurudi ulikotoka. Tunapotubu tunarudi kwa Mungu tuliyemwacha. Maligados kapradiga. Ninaamini usiku wa leo kuna mtu anarudi kwa Mungu ulikotoka. Wote tumetoka kwa Mungu. Hata kama umezaliwa na haujaokoka, hata labda hukuwahi kuokoka, nataka tujue nyumbani ni kwa Mungu. Kila mmoja wetu ana crave, ana kiu, ana njaa ya kuwa na mahusiano. Huenda ninavyoongea sasa hivi, wewe ni mlevi chakari, wewe ni malaya, wewe ni mtu wa namna gani, lakini nataka nikuambie una nyumbani, na nyumbani ni kwa Baba kupitia kwa njia ya Kristo Yesu. Haleluya. Kijana huyu alipofanya haya maamuzi, angalia matokeo. And then leo nitakwenda kuombea na kunaenda kuwa na marejesho. Anasema mstari wa 20, anasema akaondoka. Na leo kuna mtu anaondoka akaenda kwa babaye. Ninaamini usiku wa leo kuna mtu anaenda kwa baba. Alipokuwa mbali, baba yake akamwona. Mungu amekuwa akikuangalia, anatamani ni lini utageuka, maana anataka kurejesha vyote. Akamwonea huruma. Yesu anamwonea mtu huruma. Usiku wa leo umekuwa ukiteseka, hauna mtu wa kukusaidia. Umekuwa ukiaibika, hakuna mtu wa kukusaidia. Umekuwa ukiumwa, hakuna mtu wa kukusaidia. Unaporudi kwa Baba, nataka nikwambie leo vyote vinarejea. Maandiko yanasema akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Mstari unaofuata wa 21, yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu mbinguni na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Anatubu. Angalia kilichofuata, marejesho yanaanza. Lakini baba akamwambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvishke, mtieni na pete kidoleni na viatu mguuni. Angalia kinachofuata, anasema mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na tufurahi. Mstari wa 24 anasema kwa kuwa mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Vyote vinaanza kuonekana unaporudi kwa Baba, vyote vinaanza kufufuka unaporudi kwa Baba. Hiki ndicho toba inaweza kufanya kwa mtu yeyote anayerudi katika toba. Ndugu mtazamaji, kuna mambo kama manne yaliyomtokea huyu, na haya ndiyo mambo ambayo ninaamini mwaka huu watazamaji wangu na wote niliotumwa kwao, Mungu anakwenda kutenda katika mwaka huu. Jambo la kwanza, aliagiza vazi. Huyu kijana alikuwa amepoteza mavazi, alikuwa naamini anavaa viraka alivyokuwa akirudi. Lakini sikilize, aliporudi kwa baba akarejeshewa vazi. Vazi linasimamia heshima. Heshima aliyopoteza akairejeshewa. Nisikilize, unaporudi kwa Baba, unapotubu, ile heshima uliyopoteza inarejea. Kuna watu wamepoteza heshima. Ulikuwa juu umeshuka chini, ulikuwa na mali umepoteza, ulikuwa mahali fulani na leo unaenda kuona heshima imeshuka. Kama yule baba kwa mke wake alipoteza heshima, maana tendo la ndoa hakuwa analiweza. Lakini nisikilize, heshima ilirudi baada ya Yesu kuitembelea hiyo familia. Na nimeona makali ya Brodus Kapalia, ninatabiri katika jina la Yesu, wewe uliyepoteza heshima, unaposikiliza ujumbe huu, ninasikia sauti ya Bwana ikisema heshima yako inarejea.
Cha pili alimwambia leta pete, pete mkamvike kidoleni. Pete inasimamia mahusiano. Ukiona pete ni ishara ya watu waliounganika kwenye ndoa. Na pete ya huyu kijana ilikuwa muunganiko wake na baba. Sasa alikuwa mbali na baba. Sasa baba hakuwa na mamlaka kumsaidia, lakini sasa amerejeshwa na amevishwa pete. Ina maana ya kwamba agano alilokuwa amelivunja kwa sababu ya kutoweka, toba imerejesha yale mahusiano. Maana yake ya kwamba kilicho cha baba sasa kitakuwa cha mtoto. Nataka nikuambie ndugu mtazamaji, leo hii Bwana anataka kurudishia vyote ulivyopotea kwa kurejesha kwanza mahusiano yako na Mungu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Mungu anataka kurejesha mahusiano yako na Mungu kwa kukuvisha pete, na mahusiano haya hayarejei pasipo wewe kufanya initiative wa kwanza. Lazima uanze kurejea kwa baba ili baba arejee kwako. And then akapewa kiatu. Viatu inaashiria nini? Alipewa viatu. Viatu vinaashiria utayari wa baba kumtuma sasa kwa majukumu ya baba mwenyewe. Yuko tayari, baba amempa viatu, sasa anaweza kumtuma popote. Nisikilize ndugu mtazamaji, Mungu anaweza kukutumia cha kwanza ukiwa umetubu. Kwa nini Mungu amepata shida ya kukutuma, ya kukutumia? Ni kwa sababu ulikuwa mbali naye. Nasikia sauti ya Bwana ikiwaita watu usiku wa leo warejee kwa Baba, rejea kwa Baba. Baba anasubiri kuwapa viatu. Kuna watu ambao unaota unajiona umepoteza viatu, Baba anakuita, ni wakati wa kutubu, urejeshewe viatu, Mungu apate nafasi ya kukutuma tena. Na usikilize, wakamchinjia ng'ombe, wakaanza kusherekea. Mungu anataka kuyasherekea maisha yako. Mungu anataka kusherekea matokeo katika maisha yako. Nisikilize, unapofeli haimtukuzi Bwana, unapoumwa haimtukuzi Bwana, unapoteswa na wachawi haimtukuzi Bwana, unapohuzunika haimtukuzi Bwana. Bwana anatukuzwa katika mafanikio yako. Nataka ujue ndugu mtazamaji, Mungu anataka kuyasherekea maisha yako, malaika washerekee maisha yako. Haya yote yanatokana na wewe kurudi nyumbani. Nisikilize, labda umepoteza afya, kisha tuombe usiku wa leo. Afya inarejea, na Mungu anaweza kurejeshea afya kwa kitu kimoja, kwa toba. Zaburi 103 mstari wa 3, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mstari wa 4 anasema ukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Sikiliza, hata kama wewe uko katika hali ya umahututi na unaisikia sauti hii, Mungu anaweza kukomboa na hilo kaburi. Kwa nini? Akikusamehe dhambi atakuponya magonjwa. Ni rahisi kupona wakati umesamehewa. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Angalia mstari unaofuata wa 5. Anasema wa 5 anasema hivi, aushibisha wema uzee wako. Kuna wazee mnanisikiliza, atukuzwe Bwana. Juzi mzee wa miaka 87 alinipigia mama huyu, bibi huyu, anasema nakipenda kipindi cha Redeemers Hour. Anasema nakipenda, hawezi kutoka nje, lakini ana uwezo wa kukitazama. Alikuwa ananiomba kitabu. Anasema ninakipenda kipindi hiki, kinanibariki mno. Amekaa ndani hawezi kutoka, lakini anabubujika, anafurahia kila mara anaponitazama. Ananitazama kutoka Tanga. Ninakubariki kama unanitazama leo bibi, barikiwa na Mungu wangu ninayemtumikia katika jina la Yesu. Azidi kukupa uzee mwema. Kuna uzee mwema, uzee usio na matatizo. Anasema ataushibisha mema uzee wako, na kisha anasema ujana wako ataurejesha kama tai. Marejesho ya afya, marejesho ni rahisi kama kuna toba. Nisikilize, muda haunitoshi, lakini nimekuja na ujumbe huu. Kama unataka Bwana akurejeshe vyote pamoja na afya, moja hatua unayoweza kuchukua na ukamwona Mungu akikujilia ni toba. Maana dhambi inakuweka mbali na Mungu, na Mungu anapokuwa mbali, msaada wake hawezi kufikia. Na tunapotubu na kurudi kwa Baba, Mungu anapata nafasi ya kukusaidia. Unateseka kwa sababu uko peke yako. Unaporudi kwa Baba, neno Baba maana yake ni chanzo. Unaporudi kwenye chanzo, hauwezi kukaukiwa ukiwa pamoja na chanzo. Leo Mungu anakuita, nataka urudi kwa Baba. Mungu amenituma kwako, pale kijijini, pale mjini, hapo ulipo usiku wa leo, katika starehe za nyumba yako. Mungu amenituma kukuambia urudi. Baba, rudi kwa Mungu. Mama, rudi kwa Mungu. Hivyo vita unavyopigana hautahitaji kupigana peke yako, atakusaidia. Nimalize kwa kuombea wewe ambaye ungependa kumpa Yesu maisha yako. Umekuwa ukishindana peke yako, umekuwa ukilia peke yako. Oh, nataka nikuambie, haijalishi dhambi ulionayo. Anasema hata ikiwa nyekundu kama damu, unapotubu anaweza kuisafisha na kutakasa ukawa mweupe kama theluji. Siku ya leo usifanye moyo wako kuwa mgumu. Rudi kwa Bwana usiku wa leo. Anataka kukusamehe, anataka kukurejesha katika mahusiano, na zile baraka ambazo watu wanafukuzia wakiwa dhambini, baraka zile zitakufukuzia. Taka umpe Yesu maisha yako kwa kuomba haya maombi mafupi. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Karibu moyoni mwangu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu leo. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa. Kwa jina la Yesu, amen. Ndugu mtazamaji, nataka ujue umeokoka na umesamehewa dhambi. Nataka uchukue muda wako mzuri ukiwa peke yako baada ya kipindi hiki, kurudi tu kwa Baba kama yule mwana mpotevu. Unajua mahali ulikopotoa, mrudie kwa Baba na utubu, anakusikia hapo ulipo. Hasa wewe uliokoka leo, mrudie Bwana Yesu kwa bidii. Wewe uliyekuwa umeokoka na umerudi nyuma, siku ya leo umerudi tena. Fanya maamuzi ya kutokurudi nyuma tena. Utakapoanza kutubu, kila kilichopotea ninaona vyote vikirejea. Ninakuombea usiku wa leo kabla sijakuacha. Baba yangu wa mbinguni, ninaombea watazamaji wangu wote waliookoka na wote wanaofanya uamuzi wa kutubu na kurudi leo. Walio wagonjwa, Yesu, ninaachilia uponyaji, uponyaji, uponyaji. Marigados kapradia. Naona mama unanitazama na unalia sana, unalia kwa maumivu makubwa. Unajua mahali ulipopotokea na mambo yakaharibikia, lakini leo nasikia sauti ya Bwana ikisema umesamehewa, na kuanzia leo amani kama mto inaingia katika maisha yako. Pokea uponyaji. Wewe unalia kwa mateso kwa sababu ya HIV inayokutesa, maana unajua ulikokengeuka, lakini leo akusamehe dhambi zako zote na kuyaponya haya magonjwa katika jina la Yesu. Marigados kamrahanamaya, ninaachilia afya, ninaachilia uponyaji, rehema za Bwana kama mto kuelekea watazamaji wangu. Ninakubarikia usiku wa leo na baraka za Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Unapochukua hatua ya kurudi kwa Baba, mwaka wako huu wa 2022 uwe mwaka wa kurudishwa vyote katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ndugu mtazamaji, nimalize kwa kuomba kila mtazamaji wetu endelea kutazama kipindi hiki cha Redeemers Hour, na pia unaweza kunifuatilia kwenye YouTube yangu ya Redeemers Hour ama Facebook page yangu ya Emanuel Simiyu. Kuna mambo mengi utajifunza kwa kufuatana hayo. Ujumbe huu ni mfupi, lakini naamini kupitia hizo page utaweza kupata mengi yatakayokusaidia kutoka popote ulipo. Wewe ambaye haujakuwa kanisani, na kuomba kesho Jumapili nenda kanisani. Mlio Dar es Salaam ninawakaribisha. Karibuni Redeemers Assembly Church Mission hapa Dar es Salaam, Kimara Mwisho, mtaa wa Michungwani. Hauna mahali pa kuabudu Dar es Salaam, karibu. Tuna ibada ya Kiingereza saa 12:30 asubuhi Jumapili, na ibada ya pili saa 4 kamili, karibu ya Kiswahili. Barikiwa unapojumuika nasi siku ya Jumapili. Kwa kupitia hizo namba unaweza kufikia popote. Na wewe ambaye umeendelea kubarikiwa na kipindi hiki, ninakuomba leo nawe unaweza kuwa wa baraka kwa Redeemers Hour kwa kutuma sadaka yako ya upendo kwa Bwana kwa ajili ya kipindi hiki. Kupitia hizo namba unaweza kutuma sadaka yako kukibariki kipindi hiki. Tuendelee kumweneza Yesu kwa neno lake Na kuwafikia wengi hata ujio wake unapokaribia. Naomba upande mbegu yako kiendeleza kipindi hiki, na ninakuhakikishia itakuwa mbegu yako ya toba. Kupitia sadaka hiyo, ninaona mlango wa rehema ukikufungukia katika jina la Yesu. Tuma sadaka yako na Mungu wangu akubariki na akutende mema. Nimalize kwa kuomba kutangazia kwamba Jumamosi ijayo itakuwa kipindi cha uponyaji na ukombozi. Kama kuna mtu yeyote unamfahamu ana tatizo lolote lolote sugu, kupitia kipindi cha Jumamosi ijayo kunaenda kuwa na ukombozi na uponyaji. Itakuwa kipindi maalum cha ukombozi na uponyaji. Waambie marafiki, majirani waunganike na Upendo TV, maana Jumamosi ijayo kutakuwa na kipindi maalum sahihi hii tunayoitazama ya uponyaji na ukombozi. Ninakuhakikishia kabla siku hiyo utakuwa na ushuhuda wako. Mungu akubariki. Kama umebarikiwa na kipindi hiki, nipe ushuhuda wako, na kama umebarikiwa na vipindi vilivyotuma, tuma ushuhuda wako, na kama unahitaji pia unaweza kutuma kwa hizo namba. Sipokei simu zote, baadhi tu ambazo naweza, kwa sababu simu ni nyingi, lakini jumbe zako nitazisoma. Mungu akubariki unapotuma maombi yako. So ndugu mtazamaji, nimekuwa na kilio cha watazamaji wengi wakiomba kuwa kwenye group la Redeemers Hour. Hatujawa na group hilo kwenye WhatsApp, kando na kuwa na group la wadau. Lakini sasa nimewiwa kwa ajili ya wengi wanaomba kusikia neno la Mungu, kufundishwa kila mara, kuanzisha group jipya la Redeemers Hour. Watazamaji wangu, hiyo namba yangu ya WhatsApp mnayoiona, nitumie jina lako na mahali unakotoka. Group hili utajifunza neno la Mungu, na kila wiki nitakuwa na muda wa kuomba na ninyi kupitia Zoom moja kwa moja au kupitia WhatsApp. Kama una WhatsApp, hebu nitafute kwa hiyo namba, tuma jina lako na mahali unakotoka. Bila jina na mahali unakotoka sitakuunganisha. Tuma jina na mahali unakotoka, basi utapata kuunganishwa kwenye hilo group ili ufurahie huduma ya Redeemers Hour muda wote. Mungu akubariki hadi wiki ijayo. Ni Mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta, mchungaji kiongozi wa Redeemers Assembly Church Mission. Amen.